Nitausoma, ni mrefu kidogo, niliona tumtendee haki.
Sawa.
Marehemu Abdul Rwechungura Mohamed Katabaro Karwani alizaliwa mwaka 1954 katika kijiji cha Butairuka, kata Maruku, wilaya ya Bukoba, na wakati huo mkoa wa Ziwa Magharibi. Alikuwa mtoto wa kwanza wa marehemu Mzee Mohamed Karwani na marehemu Mwamini Kafanabo, wapumzike kwa amani. Elimu. Tangu mwaka 1962 hadi 1965 marehemu Abdul Katabaro alipata elimu ya msingi darasa la kwanza hadi la nne katika shule ya msingi Byandilima, wakati huo Byandilima Lower Primary School. Mwezi Novemba mwaka 1966 alichaguliwa kujiunga na shule ya kati ya Mgeza, Mgeza Upper Primary School wakati huo, kwa masomo ya darasa la tano hadi darasa la saba ambako alihitimu elimu ya msingi mwaka 1969. Alishinda vizuri sana na kuchaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule ya sekondari Kibaha mkoani Pwani kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1973 alipohitimu kidato cha nne. Haikuwa kazi rahisi wakati huo. Kibaha ilikuwa ni shule, na mimi kwa historia nakumbuka ni Abdu tu na marehemu Dr. Stanley Tibangayuka waliobahatika kusoma Kibaha Secondary School ya wakati huo. Mwaka 1974 hadi mwaka 1975 marehemu Abdu Mohamed Katabaro alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Ihungo, wakati huo St. Thomas More College Ihungo, kwa masomo ya kidato cha tano na cha sita. Mwaka 1979 marehemu Abdu Mohamed Katabaro alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya shahada ya biashara, yaani Bachelor of Commerce BCom wakati huo. Alihitimu na kutunukiwa shahada hiyo mwaka 1982. Mwaka 1984 alihitimu stashahada ya uzamili katika management ya fedha, yaani Postgraduate Diploma in Finance Management kutoka Netherlands International Institute for Management Delft huko Uholanzi. Mwaka 1990 marehemu Katabaro alijiunga na Chuo Kikuu cha Colorado kwa masomo ya stashahada ya uzamili katika fani ya uchumi na fedha, yaani Postgraduate Diploma in Economics and Finance ya Chuo Kikuu cha Colorado, Marekani. 1992 marehemu Abdu Mohamed Katabaro alijiunga na kuhitimu Chuo Kikuu cha New Mexico huko Marekani, ambako alisomea masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya utawala wa biashara, yaani Masters of Business Administration MBA. Ajira na kazi. Marehemu Abdu Mohamed Katabaro alifanya kazi katika taasisi mbalimbali takribani 8 au 9. Mwaka 1977 hadi mwaka 1979 marehemu alifanya kazi katika Wizara ya Fedha, divisheni ya mapato, na majukumu yake yalikuwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali kutoka kwa walipa kodi. Mwaka 1982 hadi mwaka 1985 marehemu alifanya kazi shirika la magari la taifa, yaani State Motor Corporation, kama mhasibu mwandamizi mwenye dhamana ya usimamizi wa miradi na management ya fedha. Mwaka 1985 hadi mwaka 1992 marehemu Abdu Mohamed Katabaro alifanya kazi kama mhasibu mwandamizi, yaani financial accountant, katika kampuni ya LRT Motors Limited mwenye majukumu ya usimamizi wa fedha na mauzo. Bosi wake alikuwa Mwingereza. Mwaka 1993 hadi mwaka 1994 alifanya kazi kama meneja wa fedha katika kampuni ya Barnes and Blaine Limited ya Dar es Salaam, akiwajibika kwa meneja mkuu kwa dhamana ya usimamizi wa fedha na management ya masoko. Katika kipindi cha miaka takriban 7 kuanzia mwaka 1994 hadi 2000, Abdu Mohamed Katabaro alifanya kazi katika shirika la National Income Generation Program NIGP Dar es Salaam kama meneja wa utawala na fedha, yani Finance and Administrative Manager. Kuanzia mwezi Mei mwaka 2000 hadi Februari 2004, marehemu Abdu Mohamed Katabaro alikuwa meneja na mkuu wa idara ya fedha na utawala, yani Finance and Administrative Manager katika kampuni ya African Wildlife Foundation huko Arusha. Mwaka 2004 marehemu alijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki huko Arusha ambako alitumikia nafasi